Mpenzi mtazamaji, mwalimu na mwanafunzi, hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha kila siku. Leo ninakuletea hadithi ya Mapambazuko ya Machweo katika antholojia ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Hadithi hii inazungumzia wahusika Mzee Makutwa na Mzee Makucha ambao wapo kwenye mgogoro, ambapo watu hawa waliweza kustaafu na wanaishi katika maisha ya uzee wao. Hivyo basi leo hii nakuletea maigizo mubashara, maigizo yanayohusu hadithi hii ya Mapambazuko ya Machweo. Ungana nami napozidi kuletea misururu ya video zingine ambazo nakusaidia darasani katika kuendeleza na kukuza alama za wanafunzi. Mimi ni mwalimu wako, Mwalimu Richard Amunga Ondoli. Mzee Makutwa alikuwa na mazoea ya kumpitia Mzee Makucha kila siku jioni baada ya shughuli za siku. Walikuwa marafiki shadidi zamani. Urafiki wao ulidumu hata baada ya wao kustaafu kutoka katika nyadhifa zao tofauti. Hata hivyo, mmoja wao hakustaafu kutokana na umri wake mkubwa, bali aling'atuliwa kazini. Sasa ulisalia umbuya wa kusalimiana tu, sio kama ule wa zamani wa kusaidiana kwa lililo zito au jepesi. Ajabu ni kwamba hakuna aliyejua alichofanya Mzee Makutwa baada ya kustaafu wadhifa wa uwaziri serikalini. Hata Mzee Makucha katu hakujizuia shughuli alizofanya mwandani wake huyo wa zamani. Aghalabu Mzee Makutwa alionekana akiendesha gari lake la aina ya Probox mle mjini Kazakamba.
Mume wangu. He, sijakuambia, sijakueleza. Hebu keti kwanza, hebu keti. Unajua leo pia nimemwona rafikio. Alikuwa amewajazia vijana mitaani ndani ya gari lake. Utadhani ni gunia ya viazi. Alikuwa akielekea wapi leo pia?
Ah! Mwanamke wewe. Eh? Una maswali mengi kuliko majibu. Eh? Wajua utakuja kuwa ghadhabu mwanamke wewe.
Mume wangu, heri niwe ghadhabu kuliko wewe unaipakwa mafuta kwa chupa mgongo. Yaani rafikio mzee Makutwa anazurura ovyo mitaani, nawe kama rafiki yake hujui kazi anayofanya. Kila siku hapa namuona anashabikia ujana ambao ulimtoroka tangu kitambo. Mwepuke na yule mume wangu, jishughulishe na mambo yako.
Ah, salamu si ni za Mungu. Eh? Akuja kunisalimia mimi nikatae salamu?
Basi mbona unamkaribisha hapa kwetu? Yaani kila anapokukebei mume wangu anatutafishi. Mbona unamkaribisha hapa? Mwepuke, mbona unielewi?
Ah.
Mwepuke, achana na yule. Ah.
Wajua mimi sina kitu chochote cha kufanya na ule mwanaume. Eh?
Sawa, ni sawa.
Ah.
Amina, ingia ndani.
Nikuje.
Haya, njoo pia.
Eh.
Maneno ya mkewe yalimtwanga kichwa Mzee Makucha. Maneno hayo hayakuwa fikra tasa, bali yalisheheni busara tupu. Alikwenda katika shughuli zake akiwa mwingi wa mawazo. Nyumba yao ilikuwa karibu sana na mapitano ya barabara. Kila siku asubuhi alichukua kigoda chake pamwe na bidhaa ndogo ndogo alizochuuza kando ya barabara. Alifahamu mahali hapa palipitwa na watu wengi. Sufufu ya watu ilipita majira ya asubuhi kuelekea kazini. Jioni pia umayamaya wa watu ulipita mahali hapa kuelekea makwao baada ya kazi. Hata hivyo, alijua mahali hapa palikuwa afiki kabisa kuchuuza vitu vyake. Havikuwa vitu vya haja. Alichuuza vitafunaji kama vile lozi, tende, kashata na halua. Alishabikia biashara hii kwani ilimpunguzia mawazo na kumsaidia kupitisha muda uliosalia katika maisha yake. Sitoshe, alipata kipato kidogo cha kumnunulia lishe angalau ya siku hiyo. Maisha kuchumia kifuutomo tu. Mkewe naye aliupitisha muda wake akichuuza kaimati na vitumbua kwenye varanda ya nyumba yao. Angalau watu walivinunua asubuhi na kwenda kustaftahi kabla ya shughuli za siku.
Kashata, kashata, kashata. Karibia, karibia customer upate kashata. Kashata, kashata, kashata. Karibia, karibia customer, karibia.
Habari gani mzee Makucha?
Ah, mzee Makutwa.
Eh, si jambo.
Au jambo? Ah.
Hali yako gani?
Niko kazini kama unavyoona.
Yaani hivi nikuulize, mzee Makucha, Huangalie hata umri wako kwamba hufai kuwa ukichuuza hapa, waachie hao vijana wadogo angalau pia wao wachuuze. Hii si kazi yako.
Wajua mzee Makutwa, hapa natoa kipato changu cha kila siku.
Eh?
Wewe sijui yako ni gani.
Na hivi nikuulize, mbona usimuite Bitio? Nasikia alioleka kwa kigogo ugaibuni, haja akusaidie
Wewe mzee Makutwa wewe, wajua kwamba binti yangu alitoroshwa, hakuolewa.
nini?
Mbona unauliza swali ambalo unajibu wewe mwenyewe?
Sikutaka kukuudhi, nilitaka kukusaidia mzee Makucha.
Nasemaje? Nasemaje?
Useme.
Lakini kaa ukijua kwamba siku moja jua itanibishia hodi mimi, hata kama ni machweo.
Hodi. Ikibisha hodi winde ama.
Nasemaje? Nasemaje? Ondoka. Kashata, kashata, kashata.
Naam.
Asema
Sina neno dai.
Karibia, karibia customer. Kashata, kashata,
Rada.
ndio ule jamani alikuwa na chawa.
kashata.
Bana ni yule jo.
Karibia, karibia customer.
Asai. Kuja tununue kashata hapa.
Kashata.
Amzai, asitusaidie kashata ya chwani.
Ya chwani?
Naam.
Mzee, kwani wewe hujui chwani nini?
Chwani nini? Chwani nini? Wajua vijana wameharibu 50.
50, 50, 50, 50, 50.
Chwani ni pesa.
Naam, naam. Tusaidie kashata 50. Mzee bana, kwani ununua wapi bana?
Chwani ni pesa, ni 50.
Lakini dai, umeniita tukae hapa kando ya barabara kwa nini lakini?
Ah, si tu wote jua.
Na baada ya kuota.
Anza kuhesabu magari yanayopita kama lile.
Na baada ya kuhesabu.
Ah, tuende kuchagua gari ambalo tutanunua tukishapata kazi.
Tukishapata kazi, naona unaota ndoto wakati wa mayo manzi.
Ah, sasa naota aje ndoto? Si tuliambiwa kuwa sisi ndio viongozi wa kesho, si ndio? Si ndio?
Kesho gani tena? Hiyo kesho imeshapitwa na wakati na kuwa jana. Sasa tuko alasiri na tusipojihadhari magharibi atatupata hapa, bado tunasaka kazi.
Oya dai, wewe fanya hivi, ukiona gari aina ya Probox lisimamishe. Sawa, lakini nakuhakikishia kuwa haitafika magharibi kama tujabadilisha mkondo wa maisha.
Sai. Unadhani tutaishi kuwa wachukuzi na wapakazi hadi lini? Tumevinjari baraste taalum kwenye chuo kikuu, lakini wapi? Tumeishia kuwa masazo ya miji kwa sababu ajira zimekataa kututembelea. Tumeziona zikipita zikielekea kwa kina heri wao.
Lakini si ndio ile pale gari. Twende twende hivi nakwambia. Ah, mzee na kashanga zako wewe.
Gari ya Probox.
Ndio mengine, ndio mengine.
Mzee Makutwa peke yake ana gari la Probox huko.
Mzee huyo alishuka garini na kufuuza moja kwa moja hadi kwenye kinywa cha lile pango. Walinda lango pamoja na wale vijana waliokuwa kwenye Probox walijaribu kumzuia, lakini aliwachenga na kuyoyomea pangoni. Humo pangoni mlikuwa na taa za vibatari zilizowekwa kando kando ya njia ili kuondoa utusitusi uliokuwa mle. Mzee huyo alipishana na vijana waliokuwa wakijisulubisha katika kazi ile. Aliwaona vijana wakichimba madongo ya mchanga na kuyatia ndani ya mikokoteni. Walikuwa wameloa jasho kutokana na uhaba wa hewa uliokuwa mle ndani. Mzee Makucha hakumuona aliyekuwa akimtafuta mle ndani. Hewa yenye joto pia ilimtatiza, akawa anavuta pumzi kwa shida. Alishangaa namna vijana wale walioweza kuhimili hali hiyo. Alitoka nje haraka akafuuza hadi kwenye gari. Alimkuta dereva wa teksi ameshikwa mashati huku akikemewa na wale walinzi. Aliwaamuru wamwache kwani ni yeye alikuwa rafiki ya mzee Makutwa na kwamba walikuja kumtembelea. Mzee Makucha alishangaa zaidi kujua kwamba mzee Makutwa alitumia jina bandia kuficha ughabeni wake. Aliyedhani rafikiye kumbe alikuwa mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Mzee Makutwa alikuwa akiwachukua vijana na watoto waliokuwa wakihangaishwa na maisha ya hurumu mjini na kuwaleta katika mgodi kumfanyia kazi. Kutokana na jinsi walivyokuwa wakiupepeta mchanga, Mzee Makutwa alijua bila shaka walikuwa wakisaka vito vya thamani.
Wengine walioonekana hata hawajaona mlango wa darasa, wako hapo kuzumbua riziki ambayo iliishia kuwa ya lishe tu. Mavulia waliovalia ni yale yaliyouzwa njiani ambayo mzee huyo aliwazolea. Asubuhi waliamkia kazi hiyo ya msaragambo, usiku walilala humo katika mabanda yaliyojengwa kigugu mfano wa mazizi ya ng'ombe. Ajabu ni kwamba walioingia humo mgodini hawakutoka ng'o. Ua wa stima uliozungushwa makazi haya pamoja na mabawabu katili wenye majibwa makubwa yaliwazuia hata kufikiria namna ya kujiokoa.
Mamboleo.
Anaitwa Mzee Mamboleo, hiyo jina sisi hatujibu sana, tunajua anaitwa Mzee Mamboleo.
Ako ndani.
Hayupo. Muulizie karani wake pale mliandamana naye kwenye ile Probox.
Wacha. Nitampata kwake mwenyewe.
Sawa sawa. Wewe fanya kazi.
Basi mzee Makucha alishangaa sana kuona jinsi mambo yalivyokuwa pale kwenye machimbo yale. Aliona na akagundua kuwa rafiki yake mzee Makutwa alikuwa akitumia jina la bandia. Hivi basi watu walikuwa wakimjua kwa jina la mzee nani? Mzee Mamboleo Sodakta. Na hapo ndipo linakuwa ni vyema akate shauri na kwenda zake mjini Kazakamba ili kuweza kumripoti rafiki yake. Na basi alipofika pale aliweza kumripoti na polisi wakaandamana na yeye moja kwa moja katika machimbo yale. Acha basi tuone jinsi mambo yalivyokuwa katika machimbo yale. Mzee Makucha, mzee Makutwa, wanapolisi na vijana hawa wote katika machimbo yale.
Wale ni watoto. Wale ni vijana waliochukuliwa mjini kuja kufanyishwa kazi ya kuchimba migodi. Afande, ni wale. Ni wale. Ni wale. Afande, ni wale. Ni wale. Ni wale. Ni wale. Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Huyo bawabu ako wapi? Mwangalie ndani. Mwangalie ndani afande. Huyo bawabu mlete hapa. Atatuambia mdosi wake ako wapi.
Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa.
Hata huyu.
Wewe ni msaliti. Na haya bado nitarudia, na hawa watoto watarudi kwako hapo.
Ukidungwa na nyuki huna budi kuilamba asali yake. Wewe rudi hapa. Unaenda wapi? Wacha nikuje.
Basi siku ilikutwa ikashuhudia mzee Makutwa akishtakiwa kwa kosa la jinai. Na basi aliweza kuendelea kuishi maisha yake pale gerezani. Alipata kukamatwa. Lakini mzee Makucha alishangaa sana. Alishangaa sana kwa muda huu wote. Hakuna yeyote aliyejua shughuli ambazo mzee Makutwa alikuwa akizifanya. Lakini hatimaye yote hayo yaliweza kubainika, na hapo polisi walifanya kazi yao na serikali ikachukua sheria yake jinsi inavyotakikana. Lakini jioni moja tajiri mmoja aliweza kusikia jinsi ambavyo familia hii au mzee Makucha alifanya jambo nzuri sana kwenye jiji lao, na hapo ndipo akaona kuwa ingekuwa ni vyema sana kama angeweza kumkabidhi Zawadi yule mzee Makucha ili kumshukuru kutokana na ujasiri wake ambao alikuwa amefanya pale kwenye kijiji chao cha Kazakamba. Na hapo ndipo tajiri yule aliweza kufika kwenye jumba la mzee Makucha na Bi Macheo, na hapo ndipo aliweza kubisha mlango, na basi tuone yaliyojiri kati ya familia ya mzee Makucha na yule tajiri ambaye alikuja kuwapatia zawadi.
Mme wangu. Nani huyo tuna mgeni, unatarajia mgeni?
Aza.
Hebu nione. Karibu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu kiti, karibu, karibu.
Asante, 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 asante.
Karibu.
Wewe hapa ndio kwa mzee Makucha.
Ni hapa, ni hapa.
Naam, naam, naam.
Oh, nimefika. Mimi nimekuja hapa. Nasikia ulifanya kazi nzuri sana mzee Makucha.
Kazi gani?
Umeokoa jamii mzima.
Oh.
Sasa nimekuja kukukabidhi huu mzigo.
Ni yangu.
Huu mzigo
Ni yangu.
Ni yetu, ni yetu.
ni yenu wawili, ni yenu.
Ni yetu.
Huo mzigo mkague vizuri, maana huo ni zawadi.
Ni yetu.
Nimewakabidhi zawadi kutokana na kazi yenu mzuri ambayo mmefanya. Sawa sawa.
Naam, naam, asante.
Sawa.
Tunashukuru pia, tunashukuru pia, tunashukuru.
Asante, asante, asante. Sawa sawa.
Na ni mzito?
Ni yenu, mimi naomba kuondoka.
Haya, kuwa na siku njema.
Sawa, pia nanyi.
Haya, kuwa na siku njema.
Sawa sawa.
Haya, haya, haya.
Mke wangu.
Mume wangu.
Nimezawadiwa. Oh, tumezawadiwa.
Tumezawadiwa. Si ni sisi tumezawadiwa. Nasi tuangalie.
Sasa leo mke wangu nataka tuchangamke.
Naam, naam. Na zawadi yetu.
Tuchangamke na zawadi yetu.
Asi tuone nani tukaone ni zawadi gani basi.
Tunaenda kuchangamka ndani.
Tukaone zawadi kwanza, tuende tukaone zawadi.
Basi hapo ndipo familia ya mzee Makucha na Bi Macheo iliweza kumshukuru sana yule tajiri, kwani aliweza kuwa zawadi. Na hapo ndipo sifa za familia ya mzee Makucha na Bi Macheo ziliweza kusimuliwa hata katika majiji jirani. Mwisho wa hadithi yetu, Mapambazuko ya Machweo, naye Clara Mo.